Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update hii hapa nzito na exclusive ya mafahari wawili. Nazungumzia watu wenye ushindani mkubwa sana katika game hii ya Bongo Flava. Huyu hapa namzungumzia Diamond Platnumz pamoja na King himself ALIKIBA. Sasa Simba Diamond Platnumz wimbo wake wa Wa featuring Koffi Olomide umemletea mafanikio makubwa sana. Ni kwamba alikuwa amekaa kimya kwa muda mrefu kidogo, ni kwamba sio kawaida yake kwa sababu tushazoea kwamba Simba waga yuko booked out. Nikisema booked out inamaanisha kwamba waga anakuwaga anapata booking nyingi sana kwa ajili ya kufanya show, zinakuwaga ni show back to back, yani ni show baada ya show, na Simba tumeshazoea kwamba alikuwaga ni mtu wa kusafiri sana, lakini kwa mwaka huu mambo yamekuwa tofauti kidogo, na hata mwezi huu hapa wa Disemba ni kwamba alikuwa amenyamaza kimya. Lakini kwa upande wa mshindani wake sasa tunamzungumzia ALIKIBA. ALIKIBA bwana ni kwamba naye pia ametoa hiti nyingi sana kwa mwaka huu hapa, ambapo sio kawaida yake pia kwa kufanya hivyo, ni kutoa ngoma nyingi sana kwa mwaka, yani ngoma zaidi ya mbili au kuwepo kuwa pia katika ngoma zaidi ya tatu. Sio kitu cha kawaida sana kwa ALIKIBA, lakini kwa mwaka huu bwana ameamua afanye hivyo. So tukija kwa upande wa Diamond, ukiachana na Jeje amekuja kudondosha msumari mwingine huu hapa unaokwenda kwa jina la Wa featuring DJ Mopao featuring Koffi Olomide kutoka DRC Congo. Na ngoma bwana kiukweli imefanya maajabu, imevunja rekodi na vitu vingine kibao. Na moja kati ya vitu ambavyo imemletea mafanikio kwa Diamond Platnumz ni kwamba ngoma ile bwana, ni kwamba ukifanya ngoma na mtu kutoka Congo basi lazima utapata show katika nchi nyingi sana za magharibi na kule kaskazini magharibi mwa Afrika, yani sehemu fulani hivi kama Cote d'Ivoire na wapi, sehemu kama hizo. So hiyo ndo advantage ambayo anaitumia sana Diamond Platnumz kwa ajili ya kupata show sehemu kama hizo, na kweli plani yake imefanya kazi, imetoa mazao, imelipa yani. So ni kwamba ALIKIBA sasa, tukimzungumzia ALIKIBA kwa sababu nimekuambia kwamba leo tunataka tuzungumzie wawili hawa kwa sababu walichokifanya kiukweli ni kitu kizito, yani ushindani umekuwa mkubwa sana katika game ya Bongo Flava, ambapo ndo kitu ambacho sisi tunakitaka, kwa sababu kunapokuwepo ushindani kati ya hawa wawili basi ndipo game inakuwa na ladha, yani inachachuka na inazidi kwenda mbele. So ni kwamba bwana ALIKIBA alipata show mnamo tarehe 25, hii itakuwa ni siku ya Ijumaa ambayo ni siku ya Christmas. Tarehe 25 Disemba ni kwamba ALIKIBA alikuwa amepata show pande fulani hivi kule Burundi, atakuwa live on Burundi, ambapo kule bwana kutakuwa na kiingilio. Hii show sio free. Hii show bwana ni kwamba VVIP itakuwa ni shilingi 10,000, itakuwa ni shilingi 100,000 na VIP ni 50,000, lakini hizo ni BIF. Nazungumzia hivyo, na regular pia zitakuwa ni 10,000 10,000 BIF, yani hizo ni pesa za Kiburundi. So show hiyo bwana ina wadhamini takriban wadhamini watano. Kwa hiyo ni show fulani hivi ya kibabe sana amepata ALIKIBA pande hizo za Burundi. Na yeye mwenyewe pia ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa notify au kuwapa update mashabiki zake wa pande hizo za Burundi kuwa atakuwepo huko mnamo tarehe 24. Kwa sasa hivi ALIKIBA ni kwamba anahesabu siku tu, kwa sababu inaonekana kabisa ana hamu sana kuonana na mashabiki wake wa Burundi kwenda kufanya performance, kwa sababu ana ngoma nyingi sana mpya kwa mwaka huu hapa. Kwa hiyo anataka kufunga mwaka na kuburudisha wasanii wa kuburudisha mashabiki wake kata waliopo huko nchini Burundi. Ameandika kwamba Burundi 24 days to go until we meet again this Christmas, for more contact. Ameweka pale amewapa shout out watu ambao wanatakiwa kuwasiliana nao kwa ajili ya detail zaidi, lakini ni kwamba hapo kwa Kiswahili amesema kwamba Burundi zimebakia siku 24 tu, tutaonana tena Christmas hii hapa. So hiyo ni kwamba bwana ALIKIBA yeye amepata shout out, amepata show kule Burundi na anategemea kwenda kufanya show hiyo mnamo tarehe 24 mwezi huu hapa wa Disemba, no sorry, tarehe 25 mwezi huu hapa wa Disemba, ikiwa imebakia sasa hivi kama takriban siku 24 hivi kwa ajili ya show hiyo ku happen. Lakini sasa upande wa Diamond ni kwamba amejibu mashambulizi. Kwa vile ALIKIBA amepata show Burundi baada tu ya kuachia Wa, Diamond naye pia amepata kitu cha kujibia mashambulizi, yani kitu cha kujitetea, ambapo Diamond sasa amekuja na strike ya nguvu. Diamond bwana ni kwamba kwa vile kule ALIKIBA amepata show moja Burundi tarehe 25 ya Christmas, Diamond amepata show 4 in, yani back to back in a row, na maanisha kwamba in series, yani show 4 zinazofuatana, na hiyo sio mbali sana kama ALIKIBA kwamba ni mpaka tarehe 25, Hapana, Diamond yeye show zake zinaishia tarehe 6 tu. It means kwamba labda baada ya hapo anaweza akapata tena show nyingine. Hayo ni mafanikio ya wimbo wa Wa. Ni kwamba bwana Diamond Platnumz na yeye pia amekuja kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram masaa machache tu yaliyopita, na niko hapa kwa ajili ya kukuambia kwamba Diamond atakuwepo wapi. Bwana Diamond amepata show kuanzia tarehe 3 ya Disemba mwaka huu hapa. Bwana Diamond atakuwepo kule atakuwepo Conakry, ambapo kule bwana hiyo itakuwa ni VIP. Hiyo itakuwa ni concert ya VIP, yani viingilio vya hapo sio vya kitoto, sio vile viingilio vyetu vya sisi watu wenye stress za misosi na nini na vitu vingine kibao katika maisha. Hii ni vile viingilio vya watu kama wakina Ginimbi. Hiyo ni Conakry ambayo itakuwa ni tarehe 3 Disemba, and then tarehe 4 Disemba hii itakuwa tena ni Conakry Stadium. Hii itakuwa ni sio ya VIP, hii itakuwa ni uwanjani, ambapo na hiyo itakuwa ni tarehe 4 ya mwezi huu wa Disemba. And then tarehe 5 itakuwa ni Guinea Kidia Stadium. Ni kwamba Diamond tena anaenda tena kuperform sehemu nyingine huko Guinea, ni uwanja wa Kidia. And then tarehe 6 ni kwamba Diamond Platnumz anaenda tena kuperform Guinea Lebe Stadium. Kwa hiyo ni sehemu karibuni tatu tofauti tofauti. Bwana, ni viwanja vitatu tofauti, lakini kutakuwa na show moja ya utangulizi ambayo itakuwa ni VIP concert ambayo itafanyika huko huko Guinea Conakry. So ni kwamba bwana zinaenda kwa majina, kuna Jeudi, kuna Vendredi, kuna Semedi na Dimache. Hizo ni show ambazo Diamond Platnumz amezipata hivi karibuni tu on the row, ambapo na kwa kweli pesa za au viingilio sio vya kitoto. Kwa hiyo ni kwamba wasanii hawa wawili wote wana ushindani mkubwa sana, na wote sasa hivi wamepata show nje ya nchi, yani international tour, yani wanapiga international shows, yani kwenda nchi za nje, ambapo upande wa Diamond Platnumz amepata show 4 mfululizo, na show zake zinaishia tarehe 6 Disemba, na upande wa ALIKIBA na yeye pia alishatangulia kwa kupata show mnamo tarehe 25. Kwa hiyo mara baada tu, maana ALIKIBA alishatoa notification, alisha notify mashabiki wake kwamba ana show Burundi, lakini baada tu ya Diamond Platnumz kutoa kwamba anaenda kufanya show Guinea na show ziko 4 tofauti tofauti, basi ALIKIBA naye pia akaposti kuwa anakumbushia tu mashabiki wake kwamba wajiandae kule Burundi, basi tarehe 25 na aanze kuhesabu siku, ikiwa sasa hivi tayari zimebakia siku 24. It means kwamba tarehe 25 anatakiwa awepo kule kwa ajili ya kutoa show ya kufunga mwaka. So all in all ni kwamba kama nilivyokuambia kwamba ushindani ni mkubwa na game inazidi kwenda mbele, na mafahari hawa hapa wameshaanza kupiga show sasa hivi international. Sasa tumsikilizie labda na Harmonize na yeye pia atafanya nini au atakuwa wapi, kwa sababu tunakumbuka kabisa kwamba kipindi kile Diamond Platnumz alipokwenda Kahama kwa ajili ya kwenda kuperform, Harmonize naye pia alikwenda Mtwara kwa ajili ya kuperform. Sasa Diamond anakwenda Guinea, tuone Harmonize atajibu nini, lakini Kiba anadondoka Burundi kwa ajili ya kutoa show. So that's it. Kuwa karibu zaidi na channel yetu kwa ajili ya kupata update zaidi. Hakikisha una like, una share na una comment maoni yako katika comment section. Nitakuwa nikisoma na kureplay kila comment nitakayokuwa naiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya update zaidi.